ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سيذكر من يخشى. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخواني، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Wapenzi, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na namna anavyopanga manhaji zake amejalia mimi ninazungumza na wewe unasikiliza, tuko katika moja kati ya makawanda matakatifu ndani ya majumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kuipitisha ibada yake tukufu na kuitikia mwito kwamba mwito ulitaka sisi tuwe wapi. Nikatuma swala na rambirambi kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana mkubwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye, familia yake, masahaba zake, wanawe, wakeze na kila yule ambaye kwamba alimsaidia mpaka Uislamu ukafika sehemu ulipo. Wakadhalika sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada ya hayo, ikhwani, ndugu zangu katika imani, leo hii tutaenda kuianza topic nyingine, kwa sababu kutoka tulivyoanza tukizungumzia Ramadhan, fadhila zake, nini nini, basi nikiachelea msiwe mkawa kama wale wana wa Israeli waliokwenda kumwambia nabii wao Musa, ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahid. E Musa bwana, sisi hatutasubiri chakula kimoja kila siku, kwani nyoyo za binadamu huenda zikachoka. Saa zote unamwambia neno lilo kwa hilo, saa zote unazungumza kitu hicho kwa hicho, huenda mpaka akaanza kujikosoa na kukukosoa, hata kama hatokwambia itakuwa linamkera, lakini kusema tu ndio itakuwa ni sababu haijatoka akwambia. Leo hii tutakwenda kuzungumzia mambo ambayo kwamba yanafungamana yote na siku moja, siku ile ambayo kwamba ni siku ngumu, siku ya Kiyama, siku ya matatizo, siku ambayo kwamba mimi na wewe katika pitapita zetu zote, siku hii ni siku ambayo kwamba ikumbukwe zaidi hata kushinda birthday. Siku hii ni siku ambayo kwamba inafaa uikumbuke zaidi hata kuliko siku ya harusi. Siku hii ni siku ambayo kwamba inatakana uikumbuke zaidi hata kushinda siku ambayo kwamba unajisifu umekula jackpot. Siku kubwa, siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba mwema atakwenda kulipwa mema ama muovu ataenda kulipwa maovu. Alokuwa na stizahi basi atalipwa stizahi zake, alokuwa yuko sahihi atalipwa yaliyokuwa.
Sahihi. Ama tukiingia moja kwa moja, kabla tuende katika ile siku yenyewe, wayuqalu shuhadai ala nasi sab'atun, wanasema vipo vitu saba vitakavyotoa ushahidi dhidi yao binadamu. Wewe dunda katika hii ni ardhi, wewe fitinisha katika hii ni ardhi, wewe sengenya juu ya mgongo wa ardhi, wewe zini kadri unavyotaka juu ya mgongo wa hii ni ardhi, wewe kula riba kadri unavyotaka, wewe muunge huyu mfitini yule, yule unayempenda mtie katika pepo kama kawaida zetu, yule unayemchukia mtie katika pepo yako. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyowafundisha maswahaba, alafu nakuwa mimi na wewe tukayapata ni maandishi ili yaweze kutuongoa, yatupeleke moja kwa moja katika toa. Yuqalu shuhada ala nasi saba, wametwamba ya kwamba vitatoa ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya mwanadamu vitu saba. Taal maia, basi andamana nami tuweze kuvisoma vitu saba hivi. Je, ni kitu gani kitatoa ushahidi? Je, ni mke wangu atatolea mie ushahidi? Ama ni wanayo watakutolea ushahidi? Ama ni nyumba yako? Ama ni fenicha yako ndani ya nyumba? Ama labda ni vitu vyako ambavyo kwamba viko ndani ya nyumba vitakutolea ushahidi? Yuqalu shuhada ala nnasi sab'a, wametwamba kuna vitu saba vitatoa ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya mimi ninaozungumza na wewe unasikiliza. Je, tumejipanga vipi? Kumbe kuna vitu vipo special kwenda kututolea ushahidi mbele ya Allah. Hivi vitu navyo vimekaa na kugangamaa, lengo na shabaha ni mimi na wewe tuweze kuipita hii ni mitihani tukaingia katika pepo. Hivyo mnalionaje kwamba wewe uko upande huru kama mtuhumiwa, alafu vitu saba hivi viko upande huru kama vya kutoa ushahidi, alafu mbele ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuipitisha siku hii na mwenye kukufanyia hukumu ili ukaingia sehemu husika, sehemu yenyewe ni pepo. Yuqalu, wametwamba shuhada ala nasi saba, vitu saba vitamtolea ushahidi binadamu. Akizungumza mwanadamu ni mimi mwenye niko hapa na yule ambaye kwamba dunia imeenda kumzagaa katika akili mpaka hana hanani, akumbuki muda wa ibada. Ama leo, ama kitu cha kwanza ambacho kwamba kitakwenda kumtolea ushahidi mwanadamu, almalaika, hawa ni malaika. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba zama wanapokuwa watu wako katika salati alfajiri, huteremka maelfu na maelfu ya malaika kuja kuangalia, malaika ambao kwamba wamepewa kazi ya kuifanya muda ule, na malaika hawa hawaondoki mpaka swala ya alasiri, kuonyesha kwamba hawa ni mashahidi wanatuangalia na kutufuatilia katika ibada zetu. Malaika hawa hawaondoki mpaka ule wakati tukitoa salamu ya mwisho ndani ya swala ya alasiri. Kisha wakienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawauliza kaifa taraktumul ibadi, mumewaachaje waja wangu? Qalu, wa malaika nao husema tulivyofika tuliwapata msikitini wakiswali, bimaana fajiri, na tulivyoondoka tukirudi kwako ya Allah tumewaacha katika ibada, bado wanaswali, bimaana tuliwakuta wanaswali na waliendelea hivyo kuswali, hawajapumzika mpaka tunaondoka wanaswali. Hebu angalia, umeonewa alfajiri tu ukaachwa, kisha ukatembelewa asri, bado ulikuwa unaswali tena. Malaika wanasahihisha umeshinda ukiswali tu. Mimi na wewe tuko vile. Kumbe hiyo alasiri ikifika muda ni wa alasiri, wewe ndio mbio mbio sasa unaifukuza dunia yako. Wewe ndio unaangalia wapi ukapiga kiraka, wewe ndio unaangalia wapi utapata bagi iliyokuwa na nafuu, wewe ndio unapiga mipango wapi sasa kwa kulala, kwa sababu Mwajuma kashashinda, Mwasiti amekataa, Amina sijui itakuwaje. Wanatuambia vitatoa ushahidi vitu saba dhidi ya mwanadamu. Cha kwanza ni malaika. Hawa malaika watatoa ushahidi dhidi yetu. Yarana, wao wanatuona, lakini sisi ndo hatuwaoni. Lidha, kuwa careful, Wao wanatuona ila sisi hatuwaoni. Ukitaka kudanganya, kumbuka kuna malaika wanakuona. Ukitaka kuiba, kumbuka wanakuona. Ukitaka kuingia zile kona zetu, kumbuka wanakuona. Ukitaka kufanya lolote, ni la kheri malaika wanachukua, ni la shari malaika wanachukua. Wa kwanza ni malaika. Liqaulihi ta'ala, kwa kuyathibitisha haya ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema katika Qur'an, wal malaikatu yashhadun, yote mnayoyafanya malaika ni mashahidi juu yenu. Wathani, kitu cha pili ambacho kwamba kitatoa ushahidi dhidi ya mwanadamu siku ya Kiyama, al-ardhu, ni hii ardhi tunayoikanyaga. Wewe dunda, ruka kuipita tenis, wewe ruka kushinda hata boli, wewe fanya vituko vyako vyote juu ya ile ardhi. Ardhi maskini tunaizimia juu, ardhi tunaifichia vitu, ardhi tunauana. Ardhi. Angalia, unapigana na watu mnarogana, lakini unakwenda kuzikwa dhiraa moja tu. Kuna watu hawasalimiani kwa sababu ya fitna ya ardhi. Kuna watu wamekata udugu kwa sababu ya ardhi. Kuna watu hawathamini wazazi wao kwa sababu ya ardhi. Kuna watu ni wenda wazimu mpaka sasa hivi, lengo na shabaha kupitia wenda wazimu wao ni ardhi tu, ardhi ambayo kwamba itakwenda kukutolea ushahidi siku ya siku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, kulithibitisha hilo la kwamba ardhi itakutolea ushahidi siku ya siku ni neno lake Mwenyezi Mungu muda aliposema siku ile ambayo kwamba wanadamu wakifa sote tunaingizwa katika geti ya blue bird, lakini itaanza mtitigo ardhi, ardhi itatingishika, ardhi italeta tatizo ardhi. Waqala al-insanu ma laha, kisha wanadamu watashtuka baada ya kupinduliwa ardhi ije juu. Wamelala maskini waliokuwa ni watu wa peponi wanapata raha makaburini, wametulia. Wale ambao kwamba wanapata bughudha kina yafe. Waqala, kisha watasema mala, haina nini leo ardhi. Yaumaidhin, leo hii, siku hiyo sasa, tuhadithu akhbaraha, ardhi itatoa habari yake yote. Ulizini juu ya hiyo ardhi itasema, ulikula riba itasema, ulinyang'anya itasema, uliua juu ya ardhi itasema. Chochote ambacho kwamba unakifanya juu ya mgongo wa ardhi, ardhi itasema. Je, umejipangaje kwenda kutoa ushahidi na ardhi? Ardhi imesimama ubavu, inakutolea ushahidi. Allah ndio huyo, wewe ni mtumiwa, uko katika kesi unashindana na ardhi. Ardhi inakwambia ulizini sehemu fulani, mimi sikuzini, lete ushahidi. Allah anataka uhakikishe. Hebu jiulize, kutoka siku ya mwanzo na baada mpaka leo, kipi na kipi umekifanya juu ya mgongo wa ardhi ili iwe ndio sababu ya kwamba utajivuna kwamba sababu hii nataka pepo. Wathalith, kitu cha tatu kitamtolea ushahidi mwanadamu siku ya Kiyama, azzaman, ni wakati. Wakati huu ambao kwamba tunauona kwetu muhimu, wakati huu ambao kwamba kukaa dakika 15 kulisikiza neno la Allah kwako ni mtihani kabisa. Yalla maisha, yalla maisha, yalla maisha, tunatoka yalla kazi, yalla kazi, yalla unazungumza sana, yalla unazungumza maneno ya Allah unazungumza sana, lakini ukakaa kwenye kijiwe tu. Azzaman, wakati pia utakuja kukutolea ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye na elimu ya wakati. Sasa wewe ujue wakati, wewe nani? Wewe ulikuwepo ukiumbwa wakati, wakati uliukuta na utauacha kama ulivyokuwa wakati. Lidha, wakati usikupeleke mbio. Wakati uliukuta na ndio litakuwa neno la mwisho kutamkwa dhidi yako. Kwani tunamzika saa ngapi? Ni wakati. Neno la mwisho ni wakati, kamleteni, ni wakati. Wewe leo hii unapigana maisha yako yote na wakati, neno la mwisho tutakutamkia ni wakati. Bebeni jeneza, ni wakati. Mshushe, ni wakati. Wewe unalia wakati, unafukuza wakati. Unajua ukisema wakati unamaanisha nini? Kisha zama, nyakati, Zitakuja kututolea ushahidi siku ya Kiyama. Kama qala fi khabar, kama ilivyokuja katika habari ya kwamba yunadi kila yaumi, kila siku inapopambauka inanadi, kila siku inapokuja. For example, leo hii Jumanne, wakati inaingia tu asubuhi imenadi ikitamka maneno hayo, kwa yule mzima wa akili imeingia katika ubongo wake na moyo wake maneno haya. Leo tarehe ngapi Waislamu? Leo tarehe ngapi? Mpaka tarehe pia tufahamu. 26, si ndio? Mwezi wa basi hutoiona tena Ramadhani mwezi wa tatu tarehe 26 mwaka 2024, hutaiona tena hii siku. Hii siku ikija mbele ya sura yako ni Ramadhani, lakini ni tarehe hii ya leo, mwezi huu wa leo, hiyo siku itakuwa ni siku ya Kiyama. Huu wakati unaopiga wewe fujo kwamba huwezi kuupoteza, unaona ukiupoteza donge la mshahara litapungua, basi hii siku hutaiona tena, ile ukiona ni Kiyama. Je, umefanyaje mbele ya Allah? Kule kwa Allah umeitengezaje rasilimali yako ya huu wakati? Kwa sababu wakati ni rasilimali. Watu wanaotumia wakati kwa kukaa chini, kule kukaa kwake chini anasoma juzuu 15. Huo ndio unaitwa wakati bwana. Mtu amekaa chini anaanza Qur'ani kutoka juzu ya mwanzo mpaka juzu ya 20. Huo ndio unaitwa wakati. Si wakati ukatoka kijiweni ndio unauita wakati. Huo si wakati. Hiyo ni busting of time. Huko ni kupoteza wakati. Je, laiti utaletwa kijiweni ile siku yauma tubila sarair, siku ambayo kwamba siri zote zitawekwa wazi. Je, utajivunia wakati huo? Niambie wewe, utajivunia? Si ni swali, utajivunia wakati huo? Wakati uko chini ya mti unamsubiri bibi ya mtu, wakati huu ukileta utajivunia? Unapiga mbu tu, kuna mbu, unapiga mbu tu, unasubiri bibi ya mtu. Huo nao ni wakati. Wewe unajua wakati, unalaumu wakati te. Unajua wakati? Wakati ni kusemaje? Unajua imekuja katika habari ya kwamba kila siku inapoingia hiyo siku unadi ikisema ana yaumun jadid. Wewe mwanadamu, wewe Salim, wewe Abdul Fattah, wewe Abdul Majid, ana yaumun jadid, mimi ni siku pina, mimi siku mimi sijapata kuonekana, mimi kwako ni siku mpya, mimi ni siku ambayo haipo katika maisha yako isipokuwa mimi ni mpya. Ama kwako si mpya siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 3 2024, tena Ramadhani, kwako si mpya? Kwa sababu mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo, mwaka juzi ilikuwa hivyo hivyo. Ni siku iko tofauti, ni mpya kabisa, mambo yake ni zingine. Sasa kwa weledi wako wewe fanya madhambi ambayo kwamba hayatofanana na siku nyingine yoyote. Siku ilivyoangaza tu asubuhi ikakwambia ana yaumun jadid, mimi ni siku mpya, wa ana ala ma ta'malu shahid, na wallahi mimi dhidi ya yote unayoyatenda mimi nitakuwa shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Jumanne ilivyoingia imekuahidi maneno haya. Siku ya Jumanne ilivyoingia imekuahidi maneno haya ya kwamba mimi ni siku mpya kwako, na mimi nitatoa ushahidi dhidi ya yote utakayoyasema, dhidi ya yote utakayoyafanya, dhidi ya yote ukidhulumu, ukimfikiria mtu vibaya, ukamsengenya mtu, ukazini, ukapiga, yote nitakuja kutolea ushahidi siku ya Kiyama. Hii siku ya leo. Arabi, kitu cha nne ambacho kwamba kitanitolea ushahidi mimi na wewe unayesikiliza, al-lisan, ulimi. Ni nini? Ulimi. Watoto maswahaba alikijifunza mpaka wakatambua vipi utakwenda nao ulimi. Lakini mimi na wewe unazungumza mpaka unasifiwa, nani fulani, wallahi ulimi wake sukari, yule akitaka lake lazima utafanya.
Lakini si katika kheri. Yule kutoka lake utafanya sijui kamfuatana ulimi, sijui kala nini, ulimi pia utakuwa shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anathibitisha ndimi zetu zitatoa ushahidi mbele ya Allah. Allah anasema yauma tashhadu alaihim alsinatahum, si kwamba ya kwamba ndimi zao zitakuja kutoa ushahidi dhidi ya matendo yao, si kwamba ya kwamba hata ngozi yako iliyokuwa mwilini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakukana, itakutolea ushahidi. Mwanadamu atalaumu aiambie, lima shahida alaina, wewe ngozi wewe, kwa nini unatoa ushahidi? Kwa nini unaongea? Basi ngozi itajibu, itawajibu wanadamu sema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametuongelesha, ametaka tufanye hivyo Mwenyezi Mungu, Mola ambaye kwamba anaongelesha kila kitu. Wewe ukikaa unaringa tu umejisahau, kwa sababu una lile pochi kubwa, ukikaa linakumeza umejisahau. Wakati muhimu bwana. Wewe unajua wakati ni kusema nini? Kule hospitali wanaangalia, alafu wanapiga simu kwa ofisi, wanasema wakati wa kifo. Umesikia wakati wa nini? Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kifo, wakati wa kupashwa tohara, wakati tunamzika. Hilo ndio maana neno wakati hilo. Walkhamis, nikienda mbio, kitu cha tano ambacho kwamba kitamtolea ushahidi mwanadamu ni nyuta. Liqaulihi ta'ala, au ni vitu ambavyo kwamba vimegawika, ni viungo ulivyo navyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema yauma, siku ambayo kwamba nakhtimu ala afwahihim, tutavifunga vifua vyao, mdomo hatutaupatia ruhusa ya kuwa eti uongee. Kifua kikitaka kutoa tunasababisha kuwe na kitu kama ububu vile, havitoki. Lakini kija mkono, mkono unaongea. Mimi nilipelekwa nikagusa bwana, sikuwa radhi ya Allah, bali niligusa kwa sababu uliniweka katika mwili wa huyu. Mimi nilikuwa mtumwa, mimi nilikuwa mfanyikazi, nilikuwa nikigusa, lakini siko radhi naye. Utupu, utupu utakutolea ushahidi. Ya Allah, nilifanya na sikuwa radhi mimi, nilifanya tu kwa sababu nilikuwa katika mwili wa huyu. Leo hii siko radhi na kushtakia Allah, siko radhi. Pua nilinusa, mdomo nilifanya, nyayo nilitembea, akili niliwaza. Je, hii utakwenda kuifanya nini mbele ya Allah? Unaifanyaje? Waislamu tunaifanyaje? Watukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Baada ya kufungwa mdomo usiongee, sauti isitoke, vitaongea sasa mikono, miguu, kila kitu ulichokuwa nacho kitaongea, kila kitu. Wewe jua hivyo vitu ulivyopewa, Allah anatuambia hivyo vitu ni amana. Thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa kutokamana na neema zote mlizopewa. Jicho utaulizwa uliangalilia wapi, masikio ulisikilizia nini, akili uliiwazia nini, mdomo wako uliutumia vipi? Ama akili yako ulikuwa ukikaa unafikiria, napiga hesabu hii na chapa hivi, hawa tunawatoa kwa hii box, tunaweza kuingia tu. Hizo ndizo akili tumetumia. Tutaulizwa na mambo haya yatakuwa hapa hapa juu ya mgongo wa ardhi. Wasadis, kitu cha sita ambacho kwamba kitatutolea ushahidi, almalakani katibani, ni malaika wawili ambao kwamba wanatuandikia good deeds na bad deeds. Hawa wanaandika thawabu na mwingine anaandika dhambi. Angalia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni adil na hakuna adil fauqa Allah. Huyo mmoja anayeandika thawabu amepewa wanaomlinda 19, na hawa 19 kila mmoja amewekewa 19. Hawa 19 wanakwenda mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili usiandikiwe kitu kwa bahati mbaya ambacho hujafanya. Na Allah anapotupenda, huyu wa madhambi, ukifanya dhambi anakuzidishia masaa 6 kabla kuandikie, ili akiwa na tahadhari mtu huyu huenda akaleta istighfar.
Lakini mimi na wewe na anambia nakutukana, na ukiniangalia nitazidi kukutukana. Kama si yupo, ukikumbuka jina yangu kumbuka nimekutukana pia. Unaona? Yaani hiyo imepakwa rangi, ina rangi ya gold. Nitakutukana na nitazidi kukutukana, na ukumbuke hata kama si yupo, ukikumbuka tu jina yangu ujue nimekutukana basi. Unaona? Ujue niambia nini? Totally nimekutukana mpaka kiyama yake. Yaani tuko katika mafuko ya kiyama, lakini unajua fulani ananitukana hivi tunavyoendelea. Yaani wewe fidhuli. Hutaki hata kuomba msamaha. Nini sijutii? Mimi sirudi nyuma. Ni kitu kingine ajipiga piga kifua. Ni kitu kingine, kitu kingine. Kitu kingine basi tazikwa juu ya mbuyu. Zote chini pale. Wala nyumba yetu chini. Kama umezidi nyumba yako itakuwa kubwa. Nakupigia hesabu ujue kwamba kwa Allah kuna kwenda mathematics. Nakupigia hesabu. Piga hesabu kutoka bega mpaka bega, ndio nyumba utalala urefu wake ndani ya mwanandani. Kutoka hili bega mpaka bega ni kuanzia chini ya nyayo mpaka juu ya muundi hapo. Hiyo ndio nyumba yako. Hiyo ndio nyumba yako ya ndani ya kaburi, hapo ndio utalala. Huo upana ni uwayo kutoka kidole mpaka kisigino. Wewe unatuingia nini wewe? Unaringa nini? 15 30. Yaani unavaa 15 30, nyumba ya milele. Unakuja unaongea mambo, unaongea mavi, unaongea pumba. Wal malakani katibani, na malaika wawili waandishi. Naashiriwa muda umekwenda, acha nimalizie. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu akithibitisha maneno haya anatuambia wa inna alaikum la hafidhin, kumbukeni kwamba mnao walinzi wawili, kiraman katibin, wakizungumza tunawajua vizuri, ya'lamuna ish ma taf'alun, wao wanajua yote mnayoyafanya kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anasema idha hamma abdi, zamani anapokuwa na azma mja wangu. Angalia vile Mungu anavyotupenda, anatuambia idha hamma abdi, zama anapokuwa na azma. Unafikiria tunataka nikatoe sadaka, huja kwenda, nataka niingie maeneo ya hapa kati hapa kwetu nyumbani hapa niwapatie sadaka, kila mama kila mzee namuona anaanguka na 2K. Umetia nia tu, ushaandikiwa hasana moja. Ukifanya zinazidishwa 10. Ukitia nia ya kufanya baya unaanza kungoja mpaka ulifanya ndio unaandikiwa baya. Allah anatupenda hatupendi? Sasa sisi tuwe makini, kwa sababu kuna ushahidi unakuja mbele yetu dhidi yetu. Wasabi, nikimaliza kitu cha saba ambacho kitanitolea ushahidi mimi ninayezungumza na wewe unisikiliza, ad-diwan. Haijasema kutub, imesema nini? Diwani. Diwani. Tukisema diwani wenyewe wanajua ni nini? Litabu. Diwani si kitabu, bali nini? Litabu. Kuna watu siku ya Kiyama atapewa kitabu chake ashindwe hata kukienua. Kile kitabu kikabidhiwa, kikikugusa labda kimeanguka kwenye mgongo, hata kuenuka utashindwa. Nikupigie mfano tu mdogo. Fikiria kutoka first second, first minute una balee mpaka leo miaka 70 yote uliokuwa unayatenda, unafikiria yanaandikwa kwenye black book, kale ka counter book, unafikiria yako hapo ndani? Ama unafikiria yanajaa kwenye atlas ile? Wale waliosoma zamani watakwambia kulikuwa na kitabu kinaitwa guide, si ndio? Unafikiria yanaingia kwenye guide? Fikira mbovu, tadabbur, fitna, wizi, kulewa, kuwagonganisha watu, bibi za watu, haya yote unafikiria yanaingia kwenye 34 pages? Wewe ndio unafikiria hivi? Sasa hii hata miaka 18, sasa hii mwenye miaka 18 na yani ile kidogo tukimuondole kidogo katika mawazo ya kibinadamu, nafikiri huyu mtu ana library na imejaa vitabu, ni madhambi tu pale ndani. Sasa siku ile kutaletwa litabu na eti utapewa, unashindwa hata kuenuka. Ukipewa unashindwa kuenuka. Hiki kitabu kitatutolea ushahidi. Wenyewe mnajua wale mabaharia, tukisema mabaharia wenyewe wanajua mabaharia kina nani. Sema mabaharia wanajua tunasema nini. Zamani walikuwa wakiniona kina mama zenu, mimi nishaambiwa hivyo. Mama yako alikuwa akiniona anashindwa hata kusimama, Mtoto ameingia noma.
Mabaria. Sasa fikiria kutoka zama hizo za ubaharia mpaka leo. Na mpaka tukiongea tumekaa nao diwani. Kitu cha mwisho ni diwani. Liqaulihi ta'ala, kwa kuthibitisha haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, muda aliposema hadha kitabuna, hicho ni kitabu chetu. Tupo? Allah anasema nini hicho? Yantiqu alaikum, kinachoongea dhidi yenu bilhaq, kwa maneno ya haki tu, hakuna kitu hata kimoja utaonewa. Ukibisha wewe unafikiria hii flat screen tunaanza sisi, kila kitu ni mfano bwana. Ukibisha kuna gusu, yauma tubila sarair. Ukibisha oh ya Allah, mimi sijui nini, kuna guswa cha zile ambazo unaziona studio, kuna guswa bwana. Miaka 17 unarudishwa miaka 17, inakwenda Lake View sijui wapi, ndi ndio huyu umma uko hivyo. Wenyewe anasema cheme, kumejaa cheme. Yule unataka ajibu wewe, usitaka sijui yale unayotenda siri. Kwa sababu gani? Ni siku inaitwa yauma tubila sarair, ni siku ya kutolewa siri zote. Kuna gusa tu pia miaka 17 nyuma. Imagine una miaka 70, lakini hebu mpeleke miaka 17, birthday imepita siku tatu, saa 4 ya mchana, amevaa suruali ya blue, viatu kanda mbili, akiwa amevaa miwani chai na refu. Unafikia mchezo? Unaanguka bwana. Mimi sikufanya, unaonekana mbele ya umma unazini. Inakuwaje hizi? Ni kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Nenda ukalifanya Amerika, lakini utalikuta. Nenda ukalifanya Asia, utalikuta. Ruka, nenda Europe, utalikuta. Ingia India, utalikuta. Chimba shimo, fanya ndani chini ya handaki, utalikuta. Fanya usiku ndani ya pipa umejifunika, utalikuta. Hivyo umejipangaje? Tumesema tutazungumzia siku ngumu. Hapa nilikuwa nimegusa ule ushahidi vile utakavyokuwa. Sawa? Huku tulikuwa tukifyeka fyeka kwa sababu ndani ya shamba huwezi fika tu ukapanda, sivyo? Ha? Sasa nilikuwa ninajaribu kufyeka fyeka ili tupate space tuingize trakta sasa. Mungu akipenda inshallah tutakuja kuingia katika kiama chenyewe, kiama vile kilivyo. Ikiwa funga zetu tunazifunga, basi tuzifunge kwa kujitayarisha pale kiyama, na si tukaitwe katika ile register. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kulifuata, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahu ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna bi rahmatika dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina.